Kwa
Tunaenda kuangalia mpira namna gani Priva leo?
No, unasema unaenda kuangalia burudani namna gani leo? Mpira hata nanilio anacheza. Hata wewe mtani unacheza mpira. Ni burudani ya kipekee.
Jana tulirudia burudani baadaye tukaambulia machozi.
Jana
Tukatoka na hasira.
Na hasira. Machozi watu walilia.
kwa mlikasirika. Sasa mlikasirika nini?
Tumetoka mbali. Si timu ile ya taifa.
Taifa.
Timu ya taifa ni Taifa Stars imecheza jana.
Nyumbani tunafungwa, klabu yetu ya nyumbani.
Si mbona hatujafungwa jamani?
Azam FC.
Mbona tupo?
Wakilishi si wanne, sasa kashapungua mmoja tunaona kama
Kila mtu anawakilisha kitu chake.
Yule anawakilisha nini?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Labda kipo anachokiwakilisha. Na tutafuzwa hapa hapa. Wametengeneza wao, tutakuja kufuzu.
Maanake walipewa hadi kuku unajua.
Niliona kazi ipo.
Majogoo yale.
Kazi ipo. Sisi kwa sisi watafuta zaka, kazi ipo. Sisi watafuta zaka, kazi ipo. Jana viklipu vimekatwa sana.
Kwa zaka za kazi.
Viklipu vimekatwa mno. Afu wewe haiwezekani. Mimi niwaambie kitu kimoja. Futu Ali! Asalamu alaikum. Poa poa. Unajua sisi kimsingi hatuongei kwa sababu tuna midomo. Tunaongea kwa sababu tuna uhakika wa kile ambacho tulicho nacho. Tofauti ni kwamba unaiga kitu ambacho kinafanywa na watu wengine kwa sababu unaamini ukikiiga ukikifanya na wewe utafanikiwa. Sio kweli. Kaka, hata maziwa yana rangi nyeupe. Kama kuna pombe gani ile nyeupe ile?
Zanzibar.
Naye ni nyeupe.
Tusikize wataalamu.
Wataalamu.
Sio, umeelewa? Mafuta ya taa vile vile yamefanana na maji. Sio, umeelewa? Kuna tindikali zimefanana vile vile na nini?
Na maji.
Kwa hiyo tujue kutofautisha kuiga na kufanya kile ambacho ulicho nacho. Sisi tunajisifu mara kwa mara kwa sababu kwanza ndani tuna viongozi imara, tuna wachezaji ambao wana uwezo huo, tuna backup kubwa ya mashabiki ambao wanajua kutusupport. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi ya ziada kuweza kufikia hicho kitu.
Sasa ukikaa kwenye role yako ya uchambuzi, Azam wanakosea wapi?
Nataka nichambue sasa.
Kwenye role yako ya uchambuzi, ni mchambuzi bora sana. Azam wanakosea wapi?
Kwa hiyo nichambue sasa. Yaani nilitoke, yani Priva hapa sasa.
Ndio.
Kwa nirudi sasa kama
Ndio. Mchambuzi sasa umerudi.
Rudi kama mchambuzi.
huo mtego.
Wanakosea wapi?
Azam walichokosea bana ni kutokufunga magoli mengi hapa nyumbani kwenye mechi ya leo ya jana. Ndio walichokosea. Walipaswa kushinda magoli mengi. Haya yasingetokea. Wangeshinda tu magoli yao nafikiri. Lakini pia it's a football, you know. Mpira miguu.
Wana quality kubwa sana Priva wale.
Faisal ndani, Faisal ndani.
Faisal, yani Kibangala,
Bangala, Akamiko, Sospeter Bajana.
Faisal.
Prince Dube.
Okay, mmeipimaje hiyo quality yao?
Quality wametoka Yanga, Fei katoka Yanga, Bangala katoka Yanga.
Na kuna watu Yanga aliocheza finali wawili, Yanga aliocheza
Wangapi wametoka Yanga?
Wawili.
finali.
Wawili. Yanga wamecheza finali. Mmoja hakucheza finali. Si ndio? Au naongopa?
Ndio. Alicheza mchezo wa mwisho kuingia kwenye makundi.
Lakini
Kwa hiyo kutokuwepo finali ndio kumaanisha nini jana?
asi mmesema alicheza Yanga mpaka finali, nikasema mmoja alicheza Yanga finali. Kwa hiyo ni mmoja ambaye ndo amecheza mpaka finali, si ndio? Haijalishi hata QPR kuna wakati waliwahi kusajili wachezaji mpaka kutoka Real Madrid, lakini mwisho wa siku wakashuka daraja. Kimsingi wao inawezekana wana shida zao za ndani ambazo wanapaswa kuzitatua. Mimi nafikiri ni internal issues. Wanapaswa kuzimaliza, they can be better team. Kikubwa ni kuangalia wapi walipokosea internally, ili kwa sababu mwisho siku wanasema shida yetu kubwa sisi huwa tunaona moshi. Tunasema ule moshi ule mkubwa ule, lakini hatujui nini kipo ndani. Kwa hiyo ukiona moshi jua ndani kunaungua. Kwa hiyo kama tunaona sisi moshi, maana yake ndani kuna ombo ambalo wao wanaweza kulimaliza. Sitaki kuongelea sana kwa sababu ya yani hauwezi kumtoa Priva mchambuzi na Priva mfanyakazi wa Yanga. Interest ziko pale pale. Kikubwa wamesha no, sijafurahi, nimesikitika kwa sababu ya investment walioifanya, lakini mwisho wa siku haijaleta hiyo impact.
Umefurahi?
Kwa sababu mtu anapotumia hela alafu azirudishi feedback, lazima pia usifurahi. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa zako
Unamwambia nini Zaka?
Zaka za kazi, kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia Zaka currently kubeba kuwa na medali kwenye gari yangu iko pale, umeiona? Kupata medali hizi kubwa kubwa labda ni kujivua gamba na kuja Yanga.
Njia ni moja. Ukienda kwa mnyama, ukienda kwenye unyama mwingi, kwa medali.
Mtu yoyote sikiliza, kwa nini? Kufanya nini? Hakuna, labda ile Yanga ya jamii hiyo inawatosha. Hakuna medali, sikiliza, hakuna medali tutaiacha as long as GSM, Engineer Hersi na management iliyoko Yanga sasa hivi itaendelea kuwepo Yanga.
Ile ngao mliacha kwa
Kwa
Ndege kumnyea mwanadamu kaka. Alafu wewe fikiria hivi, imagine ile ngao, kwa mfano ile ngao wangekosa wale. Sasa hivi kuna hali gani katika taifa? Hebu wewe fikiria tu.
Yanga, mlifikiria hivyo?
mlifanya ubinadamu.
Kwa tungeshuhudia vita ya dunia.
Kaka, kuna mstari sijui mliwahi kuambia, kuna Waislamu hapa. Kuna mstari unasema hata ukijikuta una njaa ile ya kufa, unaruhusiwa kula nini?
Tupo Waislamu wazuri.
Si mnaruhusiwa chochote?
Tunaruhusiwa.
Sasa ndio kilichotokea wale, yani kwao ilikuwa na hali mbaya, yani ilibidi wale chochote.
Hata kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo sasa sisi pia tuna ubinadamu.
Wakawa wanaongea na ngao.
Pamoja na mambo, mimi sitaki kuongelea ile sijui kipa alitoka, sijui mimi sitaki kuongelea hayo. Mimi ninachokiamini wakati mwingine ili kulinda ile amani ya taifa, wakati mwingine lazima vitu kama hivyo vitokee.
Kwa ubingwa mnaweza mkapoteza msimu kwa ajili ya kulinda amani.
Hiyo haitokei. Ni ile tu hiyo moja.
Sasa mbona hiyo unakataa?
Sasa Priva tuseme tumalize na hii tuseme.
Hiyo ni moja hiyo. Kwa sababu ile pia ni si wanasemaga sijui ngao sio kombe, tukawapi ambalo sio kombe afu watashangilia ama watanuna.
Ndio.
Walishangilia.
Mate nchi nzima, mgumba kapata mimba.
Tumalize na hii tuseme haya maneno. Umesema GSM, Engineer Hersi wakiwepo Yanga katika michuano yote ambayo mnaendelea kushiriki, hakuna medali ambayo au kombe mtaliacha.
Iliacha.
Tuweke vizuri sasa ili tuisave hii.
Nataka kuisave.
Tunataka kuisave.
Yaani as long as uongozi huu upo sasa hivi wa Yanga chini ya mfadhili na mdhamini, namzungumzia GSM, chini ya Engineer Hersi Said, nafikiri hajafikisha miaka 40, 50 hajafikisha.
Ili baadaye clip zianze.
Hajafikisha.
Sio, umeelewa? Nawakumbusha kitu nyie vijana. Mimi mna mfanye utafiti vijana. Mwaka 93 Irvin Khoza ambaye ni mmiliki wa klabu ya Orlando Pirates aliingia uongozini akiwa na miaka 35. Miaka mitatu baadaye akabeba kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mnaelewa? Ikawa ni kombe lao la kwanza akiwa rais kijana. Watu walikuwa wanaona huyu bwana mdogo anaweza kutufanya nini sisi? Si umeelewa? Huo kama hapa Bongo anasema muhuni si nini na nini na nini. Mwaka 1997, miaka 33, Moise Katumbi alichukua TP Englebert Mazembe. Of course alichukua miaka 11 pale haja kupata taji lake la kwanza. Ilikuwa 2006 la ligi ya mabingwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Boudrika, aliwahi kuwa rais wa Wydad Casablanca akiwa na umri wa miaka 25. Namaanisha nini? Baada ya injinia kupewa urais, bwana mdogo tu ana umri mkubwa kivile kwa maana ya umri. Baada ya kupata urais watu wengi walisema yule bwana mdogo hawezi atupeleka wapi sisi yule. Sio, umeelewa? Lakini mwaka mmoja baadaye akapata medali ya CAF. Ndio maana napata kiburi cha kuamini chini ya Ghalib, chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, wajumbe waliopo, kuna waajiri ambao wanaweza kuondoka na kubaki, lakini skeleton ya wajumbe tabaki vile vile, baraza la wazee, wale baraza la wadhamini, wakina Mheshimiwa Mwigulu, si wakina Mavunde, kwa sababu tuna support kubwa vile vile ya wadau wa michezo wakubwa ambao wanatusupport sisi katika eneo la utawala. Hawa watu wakiendelea kuwa Yanga, tena ule mchakato wa mabadiliko ukikamilika, ile ndo tumepata na uwekezaji. Mama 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 mama. Achana na ule mchakato wa kusutana siku kila siku, si umekwama wapi, umekwama vile, si leo umekwamishwa na mtoto jana alikasirika, si juzi na sio alikohoa, kikao kairishwa, si kaja si na watoto, si kama ule mchakato ukikamilika, wewe mzee wa Lokoma.
Kanyimwa kadi.
Naam, soda. Kwa hiyo medali ya Afrika inakuja. Medali ya Afrika Privra.